Mtandaoni zilisambaa taarifa kuhusu ndoa ya Shilole pamoja na mpenzi wake ROMMY 3D. Si unanielewa? So zikawa ni story kubwa sana na tunafahamu hiki ni kipindi cha mfungo, kumekuwa kukitokea ndoa nyingi sana wanasema za uji. So kwa mujibu wa taarifa ambayo ilisambaa mtandaoni ni kwamba Romy na Shilole walifunga ndoa kimya kimya, na ilikuwa ni ndoa ambayo ilihudhuriwa na watu wachache sana na sio ndoa ya uji. Yaani sio kwamba ni ndoa ambayo itakuwa ni ya kipindi cha Ramadhani tu alafu itapita. Sasa baada ya kusambaa kwa taarifa hizo, ROMMY 3D ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na tetesi hizo mtandaoni kwamba yeye amemuoa Shilole. Utashangaza sana na alichokizungumza Romy, na alikuwa akikanusha hizi taarifa. Yeye na Shilole wamekuwa na mipango ya ndoa, lakini sio ghafla hivi, na kama angeamua kufunga ndoa basi watu wangefahamu na angeweza kuiweka jambo fulani hivi rasmi, kwa sababu yeye pia na Shilole wanaitaka ndoa hivyo na wanataka kuishi maisha hayo. So Romy amesema taarifa hizo sio za kweli, na kama ingekuwa ni kweli ningesema, kwa sababu mara zote tumekuwa tukisema kila hatua, kwa nini hii ifichwe? Na mara zote nimekuwa nikisema kwamba itatokea, lazima nitasema, kama ambavyo vitu vingine tumekuwa tukisema. Shilole anaishi kwake na mimi naishi kwangu pia, mwaka huu hauishi, tutafunga ndoa. So ile ndoa ambayo ulikuwa ukikutana nayo huko mtandaoni jana kwamba Shilole na Romy wamefunga, Romy ameikanusha kwamba sio kweli na hajafunga ndoa na Shilole, na kama wataamua kufanya hivyo basi watasema, na hakuna haja ya kuficha ficha kama ambavyo taarifa zimekuja tu mtandaoni zenyewe na zimekuwa pia kubwa. Watu wameamini kwamba itakuwa ni kweli Romy alifunga ndoa na Shilole bila mashabiki au watu wengine kufahamu, lakini yeye mwenyewe amekuja kusema kwamba hilo swala sio la kweli kabisa, yani hizo taarifa sio za kweli, na mpaka hivi sasa mipango iko vizuri na watafunga tu ndoa yeye na Shilole. Kila mmoja sasa hivi anaishi kwake kutokana na wako kwenye mwezi mtukufu mfungo, na hawa sio mke na mume, so wameamua kupeana nafasi kuweza kufunga na vitu vingine kama hivyo. Hii ni taarifa na kauli rasmi ambayo ameizungumza Romy kwenye interview na Empire EFM. So hivi ndivyo ambavyo Romy ameikataa ile ndoa ya mtandaoni ambayo ilizuka siku ya jana kwamba yeye na Shilole wamefunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Amesema taarifa itakapokuwa rasmi kila mmoja atafahamu, kila mmoja atahusishwa na itakuwa ni ndoa ambayo itafungwa kama mipango ambavyo ipo. So wewe ambaye ulikuwa ukihisi kwamba Shilole ameolewa kimya kimya, bado hajaolewa na wako kwenye mipango ya kufunga ndoa, na hivi ndivyo ambavyo Romy amekanusha story hizo hapo za kwamba siku ya jana aliweza kumuoa Shilole. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Ilikuwa kataka kuja kama drama hivi afu limekataa. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, na endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Turn on notification uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka. Wewe ni mwanafamilia na tunapenda uhabarike 24/7. Endelea kutufuatilia. Asante kwa DSTV pia kwa kuendelea kuwa na sisi, na wana ofa kibao kwa ajili yako wewe. Support cha nyumbani kizuri kinaanzia hapa hapa home. Fanya hivyo kuwa na kingamuzi cha DSTV ili uenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana.